Mama mjane
A widow
amejaa kulia kwa watu wa Mungu mpaka akaona Elisha.
was full of crying to the man of God till she saw the man of God, Elisha.
Elisha mtu wa Mungu, sio unajua mume wangu alikuwa mwenye haki.
Elisha, the man of God here, you know my husband was righteous, okay?
Mwenye haki, lakini aliacha madeni.
Righteous, but he left the dates.
Aliacha madeni.
He left the dates.
Haya wadeni wamekuja.
Now the debtors have come here.
Wadeni wamekuja wachukue wanangu.
Debtors have come to take my children.
Elisha akamuuliza, nikufanyie nini?
Elisha asked her, what should I do unto you?
Una kitu gani? Sina kitu.
What do you have? I don't have anything with me.
Sasa nikufanyeje?
Now what should I do unto you now?
Na mwenye kitu ndiye hupewa.
And one with something shall be given more.
Mungu hapeani mtu ambaye hana kitu.
God doesn't give something to one who doesn't have anything with him.
Anapeana mwenye kitu.
He gives to someone with something.
Aliye nacho ndiye hupewa.
One with something is given more.
Si, anacho tayari huyo?
Okay?
Hapana.
Already he hath, no.
Huyo aliye nacho ndiye anapewa huyo.
One with something shall be given more.
Maana yake mwenye matendo.
The meaning is one with works.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa mimi mafuta kidogo ndio niko nayo.
So just some little oil with me.
Haya, hiyo ni kitu hicho.
Okay, that is something for you.
Hicho kitu jaza bakuli za majirani kwanza.
The same little oil, fill the neighbor's bowls first.
Haitoshi, ni ya wanangu.
It's not enough for my children only.
Bakuli za majirani kwanza.
Your neighbor's bowls first.
Oh, akajaliwa kutii, akajaliwa kutenda, akajaliwa kutenda, kuagiza watoto wake wakaleta bakuli za majirani mpaka akamaliza.
Fine. She was enabled to obey. She was enabled to do something. She was enabled to act. Asking her children to bring the neighbor's bowls till she finished up.
Akasema, Pastor, nimemaliza.
She said, Pastor, I'm done with this.
Oh, majirani wameisha.
Right. Are the neighbors done? Yes.
Haya iliyobaki enda sokoni ukauze,
Now what's remaining? Go to the market and sell.
ulipe deni na ingine ikufai kwa chakula.
Pay the debts, and the rest make it for your own purpose.
Kauza, kalipa deni, kapata chakula mpaka mvua zikanyesha,
She sold, paid the debts, got the food, till the rains fell.
mavuno yakawa kwa nchi.
The harvest was there in the land.
Kilichomuokoa ni nini?
What saved her?
Sikulia tu, Pastor niokoe.
Not only crying, Pastor, save me.
Alifundishwa kutenda kitu.
She was taught to do something.
Sasa kule kutenda kitu, wewe unamwambia Mungu mimi ninacho.
Now doing something, normally you tell God, I have something with me.
Kuondokea kitu, kuondokea ubaya
Getting out of evil,
au kutenda kitu.
or maybe doing something forth.
Mungu haonekani kwako wala kwangu.
God is not seen to you or me.
Ujaposikia la Mungu, anaonekana kwa watendaji wa neno.
Whenever you hear the word of God, he is seen to the doers.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Roho amerudia, amerudia, amerudia.
And the Spirit has repeated and repeated.
Sio na neno na mtu.
Don't have anything against anybody.
Ndio mimi nimesikiza sana.
I've really listened to the word.
Nimesikiza sana.
I've really listened to the word.
Nikajua hapa kuna maneno.
Then I knew there's something here.
Haleluya.
Hallelujah.
Roho anatafuta wokovu hapa.
The Spirit is seeking for salvation to many.
Roho anatafuta wokovu hapa.
The Spirit is seeking for salvation.
Kuna roho hapa anatafuta wokovu Mungu.
There's a spirit seeking for salvation.
Hili neno halisemwi bure hili.
This word is not spoken in vain.
Na halirudiwi bure.
And it's not repeated in vain.
Amen.
Amen.
Kuna Mungu anataka aokoe mtu hapa kama atakubali.
God wants to save somebody if he'll accept.
Aache maneno na wengine.
Forsake issues to other people.
Na akipitisha aendelee kuwa na neno.
And should you continue having issues to other people?
Sasa Mungu anasema mimi sina langu tena.
So, God says, I don't have anything.
Hapa si bure hapa.
It's not in vain the word repeated here.
Kuna mtu hapa ameishi na neno na mwingine, na Mungu anataka amuokoe.
There's one here has lived with something towards somebody, and God wants to save him.
Roho yake isalimike.
His soul to be surrendered.
Halirudi bure hili neno hili.
The word is not repeated in vain.
Amen.
Amen.
Hili neno si bure hili.
This word is not repeated in vain.
Lina wokovu hapa ndani hapa.
It has salvation in.
Angaa mwingine aondoke hapo, atafute amani na watu, atafute upendo na wandugu, atafute amani na watu.
At least one to leave his area and seek peace with people. And seek love to people. And seek peace with people.
Alirudi bure neno hili tangu siku ya kwanza ya mkutano mpaka jana tena.
That word is not repeated in vain. From the first day of the crusade to yesterday.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nasema si bure hapa.
I say it's not in vain to that point.
Kuna mtu anataka naokoke hapa.
There's one who ought to be saved here.
Ameishi maisha ya neno na watu na watu na watu.
He has lived having issues to other people.
Na Mungu sasa ni onyo hili.
And now God has brought a warning.
Akivuka hilo aendelee kuwa na neno.
Should he cross this word and continue having issues to other people?
Haleluya.
Hallelujah.
Hapo kuna neno hapo.
There's something in here.
Si bure.
It's not in vain.
Roho haugui bure.
The spirit is not suffering in vain.
Anataka kuokoa roho hapa.
It wants to save some souls.
Kuna roho anataka kuokolewa hapa.
There's a soul to be saved.
Hapa kuna roho anataka kuokolewa hapa.
There's a soul to be saved here.
Hapa kuna roho yatakana iokoke na kuwa na maneno na watu.
There's a soul that ought to be saved.
Haleluya, si bure.
Hallelujah. It's not in vain.
Si bure.
It's not in vain.
Haleluya.
Hallelujah.
Si bure.
It's not in vain.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo si bure.
That's not in vain.
Roho haugui bure.
The spirit is not suffering in vain.
Kuna wokovu watakikana kwako na kwangu na kwa mwingine.
The salvation needed here. To you and I and everybody else.
Amen.
Amen.
Si bure.
It's not in vain.